Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 2023. Hiyo jana ulimwengu wa soka ulishtukia uamuzi ambao haujafanyika katika historia ya kandanda, klabu ya Everton kupokonywa alama 10 baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela katika ligi kuu ya soka nchini England, yani Financial Fair Play. Ni sheria inayofahamika kama Profits and Sustainability. Kwa Kiswahili tunaweza sema ni sheria ya faida na uendeshaji ama uhimili wa klabu. Sheria hii inasema kwamba kwa timu yoyote sasa katika ligi kuu ya soka nchini England, timu unajua, kulingana na shughuli za hela hapa na pale na pia biashara zinaruhusiwa kupoteza hela na pia kupata hasara, lakini sheria inasema kwamba katika kipindi cha miaka 3 mfululizo klabu yoyote katika ligi kuu ya soka nchini England inaruhusiwa kupoteza hela, lakini hela hizi zisipite kiwango cha pauni milioni 105. Katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2022, klabu ya Everton kulingana na shughuli zake ambazo ilifanya na changamoto ambazo klabu hiyo ilipitia ilipoteza takriban pauni milioni 124.5. Kwa hiyo tayari hapa wamekiuka sheria hii na ni kesi ambayo ilianzishwa mwezi Machi mwaka huu kwa kipindi cha miezi 8 hivi sasa. Tumeshuhudia pilka pilka za timu hiyo kwenda mbele ya tume kuu ambayo ilitwikwa jukumu la kufuatilia kesi hizi, na wakawasilisha stakabadhi zao, wakawasilisha namna ya kujitetea, lakini mwisho wa siku tume hiyo ambayo imetwikwa jukumu na usimamizi wa ligi kuu ya soka nchini England ikaamua kwamba Everton inastahili kupokonywa alama 10. Ni jambo ambalo limeibua hisia tofauti miongoni mwa wadau wa soka wakiwemo mashabiki na wadau wa klabu ya Everton. Everton wenyewe walitoa taarifa wakasema kwamba hii haistahili, hawaelewi namna gani usimamizi huo uliamua kwamba utawapokonya alama 10 katika ligi kuu ya soka nchini England, na tumeshuhudia ni jinsi gani Everton wameng'ang'ana msimu huu angalau kuepuka masaibu yaliyowapata misimu miwili iliyopita, misimu miwili ya nyuma kwa mpigo, na walikuwa wanakaribia kupigwa shoka la kushuka daraja msimu uliopita na pia msimu kabla ya hapo. Ikumbukwe kwamba kipindi hicho cha mwaka 2021 ulikuwa bado ni wakati wa janga la COVID-19. Kwa hiyo si Toffees pekee bali vilabu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini England na pia barani Ulaya vilikumbwa na changamoto katika usimamizi na pia matumizi ya hela, na baadhi ya timu pia ziliingiza hasara wakati huo. Vilevile Everton hivi sasa kama mnavyojua wako kwenye harakati za kujenga kiwanja kipya ambacho kinakaribia kukamilika, kiwanja ambacho kimegharimu timu hiyo zaidi ya pauni milioni 760. Swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza, kuna timu ambazo pia zimeshafunguliwa mashtaka. Mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City takriban mwaka mmoja hivi sasa walifunguliwa mashtaka 115 ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela. Vilevile Chelsea chini ya umiliki wa mmiliki wao wa zamani Roman Abramovich, pia kuna shughuli kadhaa za utumizi wa hela ambazo hazikwenda kulingana na sheria inavyotaka. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na kuna wadadisi ambao tayari wamesema kwamba endapo timu hizi mbili zitapatikana na hatia basi hatua ambayo itachukuliwa, uamuzi ambao utatolewa na usimamizi wa EPL utakuwa mkubwa zaidi kiasi cha kuwa timu hizo huenda zikashushwa daraja kutoshiriki katika ligi kuu ya soka nchini England. Endapo uamuzi huo utasimama, basi Everton haitakuwa timu ya kwanza wala inaonekana haitakuwa ya mwisho kunyofolewa alama katikati ya msimu. Tukiangalia historia inasema vipi? Kabla ya Everton, klabu ya Portsmouth pia wao walinyofolewa alama 9 baada ya kuwa na matatizo katika usimamizi wa klabu hiyo. Pia kuna Middlesbrough mwaka 1996, wakati huo walinyofolewa alama, walikuwa wanastahili kucheza mechi kati yao na Blackburn Rovers, lakini wakashindwa kufanikisha mechi hiyo, ndiposa wakapunguzwa alama. Kuna Sunderland, alafu ukiangalia chini ya orodha hiyo kuna timu mbili kubwa, Arsenal na Manchester United. Kisa ambacho kilitokea mnamo tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 1990.
Katika mechi baina ya timu hizi mbili kubwa ugani Old Trafford, katikati ya mechi kulikuwa na vurumai. Wachezaji 21 walihusika katika hali ya mshike mshike, kulikuwa na vita, kuvutana mashati, na mwisho wa siku usimamizi wa ligi kuu ya soka nchini England ukaamua kwamba utaipunguza Arsenal alama 2 na Manchester United alama 1. Tunasubiri hatua ya kukata rufaa. Inaaminika kwamba ni shughuli ambayo huenda ikachukua chini ya miezi 3 kukamilika, na Everton walikuwa wamejitahidi sana msimu huu. Kufikia sasa mechi 12 walikuwa katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 14. Wameshinda mechi nne, sare mbili na kupoteza mechi sita, na iwapo watanyofolewa alama 10 basi inamaanisha kwamba watashuka hadi nafasi ya 19, nafasi moja tu juu ya Burnley ambao wanashikilia mkia na wako juu yao kwa sababu ya tofauti ya mabao tu, lakini alama watakuwa sawa na klabu ya Burnley. Uzuri ni kwamba itakuwa ni alama 2 pekee kati yao na timu ambayo inashikilia nafasi ya 17. Kwa hiyo kuna matumaini iwapo watanyofolewa alama 10 basi kama watajituma kama walivyojituma mwanzoni mwa msimu huu, basi huenda wakakwepa shoka la kushuka daraja ifikapo mwisho wa msimu kama alivyofanya misimu miwili iliyopita. Na ikumbukwe kwamba katika historia ni timu moja pekee ambayo ilikuwa na alama 4 pekee baada ya mechi 12 katika EPL, na ifikapo mwisho wa msimu wakafanikiwa kukwepa shoka la kushushwa daraja, na timu yenyewe si nyingine bali ni hii hii Everton kipindi cha mwaka 1995.